Mungu wa mbinguni atamheshimu. Ee Bwana Yesu, ulizungumza vizuri ya kwamba atakayemwacha babaye na familia yake kwa ajili ya jina lako, umetuahidi utatupa mara 100 hapa duniani na hatimaye uzima wa milele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekutumikia, nimekutumikia, lakini sijaona ile mara 100. Ninachojua Bwana Yesu, sijatimiza vigezo, sijatimiza vigezo. Bwana Yesu, inawezekana akili yangu imeshindwa kutimiza vigezo, kutimiza vigezo. Wewe ulipoondoka ulisema hutaniacha yatima, hutaniacha yatima, utatupa msaidizi. Bwana Yesu, ninauliza habari ya msaidizi, habari ya msaidizi kwenye maisha yangu, kwenye akili yangu, kwenye nafasi yangu, habari ya msaidizi, habari ya msaidizi, kwa sababu akili yangu imefika mwisho, lakini Bwana Yesu, huyu msaidizi hana mwisho. Bwana Yesu, ninachokusihi Roho Mtakatifu aingie ndani mwangu, asimame kwenye ile nafasi uliyotamani, asimame kwa jina la Yesu. Tuingie kwenye maombi kwa Yohana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba Mungu. Unaweza Mungu wa Israeli, unaweza Bwana mwenye enzi na mamlaka, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa uweza na mamlaka Yesu ulionayo, unaweza kunivusha e Bwana, unaweza kunivusha kwenye kiwango hiki nikaingia kwenye kiwango kingine. Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Mwokozi wangu unaweza. Wewe uliye Bwana mwenye enzi na mamlaka, unaweza Bwana Yesu, unaweza kuniweka kwenye kiwango kingine Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, katika jina la Yesu, unaweza e Bwana, unaweza e Bwana, Mungu mwenye enzi na mamlaka, unaweza Mfalme Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na heshima, utukufu una wewe, adhama ina wewe. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu, wala hakuna Mungu kama wewe, wala hakuna Bwana kama wewe. Wewe uliyeweza Bwana kuiambia maji ya bahari yakageuka, yakaachia njia, wana wa Israeli wakapita. Unaweza kutengeneza uchumi wetu Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe uliye hai wakati wote, wewe uliye baraka katikati ya watoto wako. Ee Mungu, tunaingia mbele zako sasa, tunatamani kuona mabadiliko, tunatamani kuona mabadiliko katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana akupeleke kwenye viwango vya kwake. Mwambie Baba akupeleke kwenye viwango vya kwake. Kwa damu ya Yesu. Baba, tumefika mahali tunaiachilia damu yako. Hatujapita e Bwana, hatujapita kwenye viwango vyako. Hatujafika ni kwa sababu hatujatimiza vile vigezo ambavyo tulitakiwa kufanya. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu kupitia damu ya Yesu. Roho Mtakatifu kupitia damu ya Yesu. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Wewe uwe mwalimu, tuelekeze, tufundishe, tuonye. Baba, tunaomba maelekezo yako, msaada wako, Roho wako, nguvu zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Baba akupe mafunuo, mwambie Baba afungue macho yako ili uone vile unatakiwa ufanye, ule uone vile unatakiwa ufanye. Baba, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie, kama vile vigezo vitatu, uone pale ambapo vinatakiwa kuwezekana, ufanye vile ambavyo vinatakiwa kuwezekana. Oh, tumedharau vile vinavyowezekana. Yesu, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Saidie Bwana, tunatakiwa kufika kwenye hatua, tunatakiwa kupiga hatua. Bila neema yako hatuwezi, hatuwezi Bwana. Tunaomba ule mkono wako, tunaomba ile neema yako, tunaomba ule uweza wako, tunaomba ile damu yako ipite itusaidie, ipite ituwezeshe, ipite itushike, ipite msaidie huyu dada, saidia huyu mama, saidia huyu mtumishi wako, huyu mchungaji, huyu mwinjilisti, viwango vyake alivyo navyo hakutakiwa awe kwenye hivyo viwango, haitakiwa awe kwenye viwango vya tofauti, lakini Baba amekwamishwa, amekuwa dormant, amekuwa akipiga makitaimu, hana amani kwenye utumishi. Baba, kila anapoenda haoni kuvuka. Baba, msaidie. Tunaomba msaada kutoka madhabahuni pako, tunaomba ile neema.
Tunaomba ile neema, tunaomba ile neema ya zile nguvu ambazo zimekamata fahamu, nafsi yake imekamatwa, fahamu wake umekamatwa, fikra yake imekamatwa. Tunaomba neema yako Yesu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kwa damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati Baba, ingilia kati kwenye akili, kwenye ufahamu, kwenye maamuzi, kwenye mipango, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikoto ramasa rindolobosiki rindolobasaika ramandia matelebesike riemposikindia, damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Bwana, asante, asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuendelee kuomba lakini muda umepungua. Asante. Haleluya. Jamani, sisi tujifunze.